Sekta ya katani ni ya muda mrefu katika biashara ya kilimo nchini Tanzania. Kando na msimu wa mvua ambao unazuia katani kukauka, katani huvunwa mwaka mzima. Baada ya kukomaa, katani inaweza kuvunwa kwa miaka 13. Lakini je, mchakato wa kufuma katani ni upi?
The first stage is after planting and making it grow up, then you cut the leaves.
Hatua za kwanza baada ya kupanda na kumea ni kukata majani. Baada ya kukata, unaisafirisha kutoka shambani hadi kiwandani.
After cutting, you take it, you transport it from the field to the factory.
Kisha wenye kutoa ngozi wanachukua katani hiyo na kutoa rangi ya kijani kibichi ya majani.
The Corona people is decorticator. They take it and decorticate. Decorticate means you remove the green color of the leaves. Once you decorticate it, it means you get those fibers.
Mara tu unapoitoa ngozi, unapata nyuzi za unyevu, kisha unazichukua na kuzileta kwenye sehemu iliyo wazi na kuikausha.
Then you take that what wet fiber, you come to the drying yard as you see here. So after it dries enough, you take it and you take to the brushing.
Kwa hivyo baada ya kukauka vyema, unaitwaa na kuipeleka kwenye chumba cha kuchana.
You start brushing. After you brush all the fiber, then you grade. Then grade it.
Ukishaichana vyema, unaikagua na kuipanga kulingana na uzuri.
So the press is the final process having this part of the final product to the other factories, which is the raw material.
Kisha kuna kukamua. Kukamua ndiyo mchakato wa mwisho wa kutengeneza bidhaa hizi ambazo zinatumiwa na viwanda tofauti kama malighafi.
All process and all our fiber we're just producing here, we are just exporting.
Bidhaa zote na nyuzi zetu zote ambazo tunatengeneza hapa zinauzwa ng'ambo.
90% we are just exporting to China, and 10%
90% inauzwa huko China na 10% katika maeneo tofauti.
in two different areas.
Bidhaa kubwa itokanayo na katani ni nyuzi. Hata hivyo, nyuzi hizo huwa zinatoka kwenye 2% tu ya zao lenyewe, huku asilimia nyingine 98 inaishia kuwa taka. Lakini si kwa mjasiriamali huyu. Kwake masalia yale siyo taka. Leandro Limo aliacha ajira yake ili kuanzisha kampuni ya Refixit ambayo hutengeneza bidhaa za nyumbani akiwa anatumia takataka zilizotupwa na kampuni ya katani huku wakizingatia utunzaji wa mazingira.
Katani ukiangalia, ukirudi nyuma kwenye historia ya Tanzania, Tanzania ilikuwa namba 1 kwenye miaka 1960 katika uzalishaji wa katani dunia nzima. Kwa saizi tuko namba 2, lakini nafikiri watu wengi hawajui faida ya zao la katani. Katani ni nzuri kwa mazingira, lakini pia linadumu kwa muda mrefu, haliwi kuwa affected na wadudu.
Janga hili la COVID-19 limeathiri vipi biashara yako?
Kabla ya COVID, kwanza tulikuwa tumefungua duka. Mwezi wa pili tu tumefungua duka liko maeneo ya hapa Dar es Salaam. Mwezi wa 4 ikabidi tufunge kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4, kwa sababu hata hivyo kwa hamna hata watu, hamna watu ambao wanakuja, pakawa kama ni sehemu ambayo imekuwa ni ghost. Hapo inabidi uanze kufikiria, kwa hiyo nitafanyeje mauzo? Na lazima ulipe watu, materials lazima ununue, utafanyeje kuweza kupata kipato kwa kipindi hichi? Kwa hiyo ikatufanya sisi tuanze kufikiria njia badala kwa ajili ya kupata vipato na tuendelee na production, kwa sababu usipokuwa unafanya kazi, tukisharudi katika maisha ya kawaida, inamaanisha kwamba kuna vitu vingi sana utakuwa umepunguza.
Ni mbinu zipi ambazo mnazitumia ili kuendesha biashara yenu?
Tumejikita katika uzalishaji, kwa hiyo tunakaa pamoja, tunaangalia ni bidhaa gani ambazo tunaweza tukazifanya kipindi hichi, kiasi kwamba watu wakisharudi katika maisha ya kawaida waweze kuona kuna bidhaa mpya ambazo tumezifanya wakazipenda zaidi. Lakini pia kwa sisi inatusaidia sana kutupa motisha ya kuendelea, kwa sababu hili ni wazo ambao tunataka tulione likifika sehemu fulani. Tunaonana na wateja wetu online sana sana, kwa tunatumia mitandao ya kijamii kuonana na wateja wetu, na kama wateja wengine wanakuwa wanaagiza vitu,
Ni changamoto zipi nyingine ambazo umezipitia?
unatumia hela zaidi kuliko unavyoingiza. Kwa hiyo hata ukiangalia kama mauzo yako chini sana kwa hichi kipindi, kwa hiyo inakubidi uweze kuwa na budget kwamba, na pia inatufundisha somo kubwa sana kuhusu kuwa na savings, kwa sababu bila hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vingeshindikana kufanyika. Kama unatakiwa kulipia materials, huwezi ukaenda kwenda kwa mtu kaomba materials akupe bure. Kwa hiyo lazima, kama kazi inabidi iendelee, lazima materials ziwepo.
Katika awamu ya pili ya makala haya, tutaona jinsi janga la COVID-19 limeathiri biashara ya katani nchini Tanzania. Uhitaji wa katani unaongezeka. Mapato ya katani kutoka kwa mauzo ya nje yaliongezeka kutoka karibu dola milioni 26 mnamo 2017 hadi karibu dola milioni 30 mnamo 2018.
Tume ya Katani ya Tanzania sasa inatabiri nchi hii itahitaji angalau tani 100,000 ya nyuzi ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo, wajasiriamali wa katani wanawezaje kukabiliana na mazingira ya ufanyaji biashara unayobadilika kutokana na COVID-19? Tulikutana naye Dr. Hosiana Lunogelo ambaye ni mtaalamu wa uchumi wa kilimo kutujuza zaidi.
Kimsingi zao la mkonge limeathirika kama mazao mengine kutokana na tatizo la kupungua kwa meli ambazo zinasafirisha mizigo toka nchi moja hadi nyingine. Ni maanake mkonge ambao unasafirisha kwenda nje, badala ya kwa kawaida kila wiki wanakuwa na mzigo, wanapakia mara moja au mara mbili, lakini kwa sasa hivi inabidi wasubirie baada ya wiki mbili. Athari ni kwa ajili ya kufunga mipaka au kuenda polepole ndani ya kwenye mipaka, maana magari yanaenda kwa polepole, lakini vile vile shughuli za kiuchumi ambao katika zile nchi ambazo zinanunua bidhaa zetu kwa vile zimepungua, inamaanisha na wenyewe oda zao zinakuwa zimepungua. Mazao mengi sasa yamebakia kwenye maghala.
Na wafanyabiashara wafanyaje ili waweze kufufua biashara zao?
Wataalamu wamependekeza kwamba hasa hasa tatizo kama nilivyosema kwa mazao ambayo yanazalishwa mfululizo ni kwamba wanapata tatizo la mahali pa kutunza. Lakini vile vile tunajua kwamba makampuni mengine ambayo yalikuwa yanaagiza bidhaa toka nje vile vile zinakuja bidhaa kwa kasi ndogo. Kwa hiyo inamaanisha kuna kampuni zina nafasi ya ziada. Kwa hiyo kilichokuwa tumependekeza ni kwamba kwa kupitia Tanzania Private Sector Foundation waweze kuwaratibu wale wenye wafanyabiashara wenye maghala, ili badala ya kusema hakuna maghala Dar es Salaam, kwa vile tunajua kabisa kuna wengine maghala yao sasa hivi hayajajaa. Kwa hiyo wale wanaosubiri bidhaa kusafirisha kwenda nje waweze kutumia yale maghala kama kwa kubadilishana kwa gharama kidogo, lakini mizigo isirundikane ikaharibika kwa kutunzwa vibaya.
Na ni mbinu gani ambazo zitumike kwa wafanyabiashara ili biashara ya katani zisifilisike?
Uzuri wake kwa mazao kama ile la mkonge lenyewe ni kwamba linaendelea, halikwami. Maana ukiacha kukata mkonge maana utaharibika, utakuwa sasa hauwezi kuvunwa shambani. Mbinu za kutumia ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na makubaliano na wale wanaoagiza kama ni Burundi au Rwanda, kutumia ambayo serikali zimeshakubaliana kwamba unatoka na lori toka Tanzania, likifika mpakani wenyewe wanaweza kufaulisha, unateremsha mzigo pale, inapakiwa kwenye lori lingine la upande ule, ili kusiwe na ile kuwekewa karantini kwa madereva. Lakini naamini kabisa bidhaa zingine kama mazulia, vikapu bado vitahitajika katika nchi za jirani. Kwa hiyo wataendelea kufanya biashara. Uzuri wa mkonge wenyewe utainuka, yani hautaathirika sana kama mazao mengine ambayo yanaharibika upesi.
Katika miongo mitatu iliyopita, katani imekuwa ikirudi sokoni, jambo ambayo itafanya Tanzania ijulikane tena kama mfalme wa katani.